Shalom, shalom, shalom. Bwana asifiwe. Natumai uko sawa. Mungu amekuhifadhi, amekulinda, amekuwa nawe hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Onyango Erick, nimejawa na furaha kushiriki neno la Bwana. Natumai siku yako imeanza njema. Leo ningependa niongee kuhusu kitu ambacho kinakosa haswa kwa niseme kwa dini ya Kikristo, kitu ambacho kinapungua. Ukiangalia Wakristo tunapenda sana kuongea, tunapenda sana kuhubiri, lakini matendo yetu haiambatani na mafunzo yetu. Tunaongea kuhusu upendo, lakini hatuonyeshi upendo. Tunaongea kuhusu umoja, lakini hatuonyeshi umoja. Matendo yetu haiambatani na mafunzo yetu. Tuko na mafunzo mazuri sana, lakini kuiweka katika matendo inakuwa ni kazi ngumu sana. Tunaongea kuhusu msaada, lakini hatusaidiani. Tunaongea kuhusu kuinuana, lakini hatuinuani. Tuko mstari wa mbele kukijeli watu na tunaongea kuhusu tunawapenda. Ndugu akikwambia ako na shida, uko pale unamwambia na kuhurumia, lakini pale pembeni unamsema. Kwa ubiri, unapata mtu anahubiri anatokwa na jasho, lakini matendo yake haiambatani na mafunzo yake. Tunajua sana, tunaweza kuhubiri pale barabarani, lakini tukifuatwa nyumbani, matendo yetu haiambatani na yale ambayo tunahubiri madhabahuni. Ndio maana unapata hata ufisadi iko juu sana, maana utapata wale ambao wanasema tusikuwe wafisadi, wale ndio wafisadi namba moja. Matendo yetu haiambatani na mafunzo. Hata wazee pale nyumbani, unaambia mtoto usikuwe namna hivi, lakini ule mtoto akikufuata anaona unafanya tabia zile zile. Unaambia mtoto usiibe, lakini we pale unakuja na vitu za kazini ambao umeiba. Unaambia mtoto usitukanane, lakini we pale unatukana mama yake. Maana zile mafunzo ambayo unapeana haziambatani na matendo yako. Unaambia watu ukuje wa kwanza kazini, lakini we pale we ni mzembe, unakuja umechelewa, haukui mfano mema, maana matendo yako haiambatani na mafunzo yako. Yesu alikuwa na matendo, alikuwa anafunza. Nilikuambia ratiba ya Yesu, matendo ya Yesu, mpangilio wa Yesu, maisha yake, uzoefu wake, desturi na mbinu na tabia yake. Alikuwa mchana anaenda hekaluni kuhubiri, inapotimu jioni anaenda pale mlimani, mlima ya pale Olive kufanya maombi. Kwa hivyo pale hekaluni Yesu alikuwa anafunza na ilikuwa watu wanamtazama. Anatuambia zile vitu anafanya, anatuambia tupende adui, anapenda adui. Anatuambia kuhusu kusameana, anasameana. Matendo yake inaambatana kweli na mafunzo yake? Wacha tuone kama ni kweli watu walishuhudia Yesu matendo yake ikiambatana na mafunzo yake. Tutaenda katika zile siku za mwisho mwisho za Yesu hapa duniani baada ya kufufuka. Ushuhuda gani watu wanapata kwa maisha ya Yesu? Tukisoma kitabu cha Luka 24, nitagonga tu ndipo tuanzie 13. Siku hiyo hiyo wawili kati ya wafuasi wake Yesu wakawa wanakwenda katika kijiji kimoja kiitwacho Emau. Yesu alikuwa na wanafunzi wengi.
Kuna wale 72, kuna wale mitume wawili, 12, na kuna watu wengi walifuata Yesu, maana walikuwa wanamfuata kwa mazuri. Sasa hapa tunadokezewa watu wawili ambao Biblia inawatambua kama wafuasi wa Yesu, ambao walikuwa wanaishi katika kijiji kimoja kinaitwa Emau, kwa kimombo inaitwa Emmaus, umbali wa kilomita 11 kutoka Yerusalemu. Ilikuwa umbali wa kilomita 11, iko karibu kufika nusu nyika. Zile mbio za nyika tunajua kwamba nusu nyika ni inakuwaga 42. Kwa hivyo unapata ilikuwa mbali, si karibu. Sawa, jamaa wawili walikuwa wanatembea 12 4, wakawa wanazungumzia juu ya haya yote yaliyomtokea. Kwa hivyo wanashuhudia kifo cha Yesu, yale matukio, mateso ambayo Yesu alipitia. Sasa ni gumzo, zile gumzo tunazo pale mtaani. Pia jamaa wawili walikuwa wanazungumza yale alikuwa anamfikia Yesu. Walipokuwa wakizungumza na kujadiliana, Yesu mwenyewe akatokea akatembea pamoja nao. Yesu akaandamana nao katika hiyo safari. 16, walimuona kwa macho lakini hawakumtambua. Wakamuona kwa macho lakini hawakuwa na hiyo uwezo ya kumtambua. 17, akawauliza, mnazungumzia nini huku mnatembea? Yesu akajiingiza katika mazungumzo yao, ile mdahalo. Akasema pia yeye wacha achangie pale. Akauliza, mnazungumzia nini? Nini muktadha? Hii mazungumzo yenu inaelekea wapi? Nao wakasimama kimya, nyuso zao wamezikunja kwa huzuni, maana hao walikuwa wafuasi wa Yesu. Wakahisi huzuni, maana inawakumbusha yale mateso Yesu alipitia, yale changamoto Yesu alipitia, vile alitokwa na damu, vile alitemewa mate, vile alipigwa mijeledi. Sasa ikaleta ile taswira kamili, ikakuwa ya huzuni sana. 18, mmoja aitwaye Kleopa akamjibu, je, wewe ni mgeni peke yako Yerusalemu ambaye hujui yaliyotukia huko siku hizi? Sasa akapigwa na butwaa, akauliza Yesu, kwani we ni mgeni haujui ile kitu ambayo ilifanyika katika hii kijiji cha Yerusalemu? 19, naye akawajibu, mambo gani? Wao wakamjibu, mambo yaliyompata Yesu wa Nazareti. Sasa wakagonga ndipo, wakamwonyesha tunaongelea Yesu wa Nazareti. Yeye alikuwa nabii mwenye uwezo wa kutenda na kufundisha. Kwa hivyo Yesu alitenda na akafundisha. Matendo yake ilizungumza, mafundisho yake iliambatana na mafunzo yake mbele ya Mungu na mbele ya watu. Kwa hivyo wale watu wanasema kuhusu Yesu, wanatoa picha kamili ya Yesu, maana ni wafuasi waliambatana na Yesu unyo kwa unyo, wanatazama vile anaponesha watu, vile ako na huruma, waliona kwa matendo na kwa mafunzo. Yesu anaongelea rehema, wakaona rehema. Yesu anaongelea upendo, wakaona upendo. Yesu anaongelea ubaguzi, waliona Yesu hana ubaguzi. Yesu hana ile tabia ya kifedhuli, hawakuona tabia ya kifedhuli. Waliona matendo inaambatana na mafunzo. Na hii ndio kitu ambacho kinakosa kanisani. Tuko mstari wa mbele kuhubiri, kila mmoja anataka kuhubiri, lakini nyumbani mwake matendo yake inanuka.
Matendo yake ni ya kuogofia, matendo yake ni ya kukera, haiko karibu na matendo yake. Siku ya leo jipige darubini. Matendo yako inaambatana na mafunzo yako. Wewe mchungaji pale, matendo yako wakati ambapo hauko, washirika wanasema nini? Unajua tumekuwa na washirika wengi, ukiwauliza mambo ya wachungaji wao wanakuambia mambo mabaya. Anatufunza haki lakini hana haki. Anafundisha utakatifu lakini yeye anapita na wasichana kanisani. Anatufundisha kuwa mtu mwema lakini yeye ni mtu ambaye mtovu wa nidhamu. Maana matendo haiambatani na mafunzo. Wakati tutakuwa na matendo ambaye inaambatana na mafunzo, tutaenda mbali sana. Yesu anahubiri upendo. Tunajua Samaria walikuwa ni watu ambao hawatangamani na Waisraeli, lakini juu ya Yesu anafunza matendo, anafunza upendo, anaenda moja kwa moja kwa ule mwanamke Msamaria na anamsaidia na anampa wokovu, maana anaonyesha upendo kwa matendo na mafunzo. Yesu anaponya vipofu, Yesu anaponya vilema, maana amejaa na upendo na pia anatufunza upendo. Yesu anafunza Mathayo 6 kuhusu maombi, na tunaona kila siku Yesu jioni anaenda maombi, maana matendo yake inaambatana na mafunzo yake. Yesu si mnafiki, na tunaona anapenda watu wote, na anawapenda faragani na anawapenda hadharani, maana yeye matendo yake inaambatana na mafunzo. Tunaona ako na ujasiri. Alikuwa na ujasiri akiwa kijana, alikuwa mjasiri katika huduma, na tunaona pia kwa mafunzo anawafunza wakuwe na ujasiri. Ndio maana nawaambia yule aliye ndani yenu ameshinda yule ambaye ako duniani, maana anataka wawe na ujasiri. Wakristo, hii ni kitu ambacho tukirekebisha, uwepo wa Bwana itakuwa maishani mwetu, miujiza itatendeka, maana wakati tutakuwa na matendo ambayo inaambatana na maneno yetu. Wakristo tuko na maneno matamu sana, lakini tabia zetu haziambatani na maneno hayo. Tunahubiri, tunatumia misemo, tunatumia nahau, tunatumia lugha tamu, lakini matendo yetu, unaishi na watu vipi? Kuna watu wako na hiyo neema ya kufunza, lakini wamejaa chuki moyoni mwao. Kuna watu wanaweza kukuhubiria bakutoe machozi, lakini wamejaa kiburi. Kuna watu wanaweza kukuombea, lakini matendo yao wakiwa pale nyumbani ni kama Farisayo. Ndio maana Yesu akawaambia, sikia ile vitu wanaowaambia, lakini msifuate matendo yao, maana matendo yao iambatani na mafunzo yao. Ukisoma kitabu cha Mathayo 23, Yesu amehubiri kuhusu unafiki ya watu wa Farisayo. Mfarisayo anafundisha kuhusu kutoa, na yeye mwenyewe mkono birika. Anafundisha kuhusu kufunga, lakini yeye hawezi kufunga. Nimekuwa na watumishi wengi wa Mungu ambao wanakiri, wanasema neema ya kufunga hawana, neema ya kuomba hawana. Wanasema hadharani pale kwa wachungaji. Sasa pale wanaambiana ukweli, wanafungua roho. Mtu anasema mimi sina neema ya kuomba, kwa mambo ya kufunga nitoe hapo. Lakini unapata kanisani mwake ndio wa kwanza kutangaza tutakuwa na mfungo wiki moja. Unapata huyu mtu Matendo yake na mafunzo yake haiambatani. Kuna jamaa ako na niseme chemist. Hii chemist yake ilikuwa bidhaa imeenda chini sana, hana stock. Pale bako na murubia ni Waislamu, wakaenda ibada yao kupiga sala. Baada ya ibada, mzee mmoja akasema kuna ndugu yetu hapa ako na shida, tunataka tumchangie. Huyu jamaa pia akatoa, ajui, akatoa pesa, wakachanga, ikafika 150,000. Inafika saa 1 usiku, wazee watatu wakakuja, wakambishia mlango, wakamwambia habari ya leo, habari ya kazi, tumetembea na tutatembea vizuri sana, lakini tuko na kitu ambacho tungependa tukuachie. Wakamwachia 150,000. Maana hao watu wanaonyesha upendo na wanaionyesha kwa mafunzo yao. Lakini Wakristo tunafunza upendo, lakini unapata Mkristo anafungiwa nyumba, anapigia ndugu anazima simu, anapigia mwingine ana blacklist, anaenda kwa mwingine anamwambia sina. Maana hatuonyeshi matendo na mafunzo haziambatani. Nao watu hata wakusema, hata huyu jamaa kujua mchango inaenda wapi, walifanya kisiri, na mpaka watu wengi bado hawajui ile pesa ilipelekewa nani. Lakini Wakristo, mtu akiwa na shida, tuko pale tunaweka katika mitandao ya kijamii, tunamwambia tu quick recovery. Hatuwezi kuenda kuona mtu. Ndio maana Yesu alisema, nilikuwa mgonjwa hamkunitembelea, nilirarukiwa hamkunipa mavazi, nilikuwa na njaa hamkunipa chakula. Maana sisi Wakristo matendo yetu haiambatani na mafunzo. Nutapata pale kwa makanisa tunahubiri vizuri sana kuhusu kusaidiana, lakini mambo ya kusaidiana haiko pale. Matendo yetu haiambatani na mafunzo. Yesu akatuonyesha mfano mzuri, anafunza na pia matendo yake inaambatana na mafunzo yake. Naomba sana Wakristo, matendo yetu iambatane na mafunzo yetu. Unapata mchungaji anahubiri upendo na amepachika msichana mimba. Unapata huyu mtu mafunzo yake ya upendo haiambatani na matendo yake. Unapata mtu wa kanisa anaonyeshana vile wanapendana, lakini akiwa pale nyumbani anatusi watu. Kuna migogoro nyingi, maana matendo haiambatani na mafunzo. Unafiki inaingia mahali matendo haiambatani na mafunzo. Unafurahisha nani? Unataka kupendeza nani? Ndio maana ukuwe na maisha tofauti. Biblia inasema usikuwe vuguvugu, ukuwe moto ama ukuwe baridi, lakini ukiwa vuguvugu utatemwa. Matendo iambatane na mafunzo. Hata kama ni mafunzo ni makali vipi, tuishi hiyo matendo. Tuishi hiyo matendo. Ndio maana tunajifunza ushuhuda hao watu wafuasi wa Yesu ambao walikuwa wanaenda pale Emau, wanaonyesha huyu ni nabii ambaye matendo yake alikuwa na uwezo wa kutenda na kufundisha mbele ya Mungu na mbele ya watu. Tuangalie Luka anaandikia Theofilo, anamwambia Yesu alikuwa anafanya nini. Ameweza kuweka vizuri mafunzo ya Yesu. Tukisoma Matendo ya Mitume 1, maandiko yanasema, ndugu Theofilo, katika kitabu cha kwanza niliandika juu ya matendo yote Yesu aliyotenda na kufundisha tangu mwanzo wa kazi yake. Kwa hivyo ameweza kuweka takwimu, kuweka historia ya yale Yesu alitenda katika maisha yake. Anaongelea kitabu cha Luka. Kwa hivyo anamfahamisha Theofilo Yesu matendo yake, na utasoma katika Injili ya Luka yale Yesu alitenda akiwa kijana, akiwa mtoto, miujiza Yesu alitenda hadi wakati wa mwisho, ilikuwa matendo ya kufurahisha. Yesu anafunza upendo, ako na upendo. Yesu anafundisha msamaha, ako na msamaha. Anasema amesamea watu pale katika mlima ya Kalvari, maana matendo yake inaambatana na mafunzo yake. Lakini wewe Mkristo hauwezi kusamea mtu, na uko pale unaomba, unahubiri, unasema msamaha, tusamee watu, unafundisha watu kuhusu msamaha, lakini wewe umeweka watu moyoni. Wakristo ndo wanajua sana kuweka watu kwa nyoyo zao. Tunajua kulipisha kizazi, tunajua kuweka ghadhabu na hasira, maana moyo wetu hatujui kuachilia watu. Na pale kanisani utapata ukipewa nafasi ya kuhubiri, lazima uweke vipengele vya upendo. Lazima uweke vipengele vya watu kaa kwa umoja, lakini we mwenyewe haupendi umoja. Pale mahali unaishi hakuna umoja, nyumba yako hakuna umoja. Lakini ukipewa nafasi uambiwe dada fulani, wewe ndio utakuwa unatuongoza kwa ibada, utakuwa unaongea kuhusu upendo, lakini moyo wako ni nyeusi. Anaambia Theofilo, ninaweza kuweka, niliandika juu ya mambo yote Yesu aliyotenda na kufundisha tangu mwanzo wa kazi yake. Huduma ya Yesu ameweza kuionyesha na tunaona matendo yake moja baada ya nyingine. Na nimechagua Luka, maana Luka aliweka kwa utaratibu maisha ya Yesu. Ukisoma Luka 1 tunaambiwa aliweza kuweka kwa utendeti, kwa ufasaha maisha ya Yesu kwa njia ambaye ya ustadi. Anasema, Mheshimiwa Theofilo, watu wengi wamejitahidi kuandika juu ya mambo yale yaliyotendeka kati yetu, walioandika kama tulivyoelezwa na wale walivyo yaona mambo haya kwa macho yao tangu mwanzo na waliotangaza ujumbe huo. Kwa hivyo ameweza kuyaandika mambo haya yaliyotendeka kati yetu. Tatu, inafaa nami pia mheshimiwa, baada ya kuchunguza kwa makini mambo yote baada ya Yesu aliyotokea mambo yote tangu mwanzo, niliandikie kwa mpango. Kwa hivyo Theofilo amepewa historia. Kuna watu wengi waliandika, lakini Luka aliweza kuandika mambo haya. Alifanya utafiti ya kina, alifanya uchunguzi kwa mambo haya kwa makini, mambo yote tangu mwanzo nikuandikie kwa mpango. Kwa hivyo ameandika historia kwa mpango. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho cha maana aliweka nje. Na nini ameandika? Matendo ya Yesu na mafunzo yake, matendo yake. Na ukiangalia 4 anasema ili nawe uweze kujionea mwenyewe ukweli wa mambo yale uliofundishwa. Kwa hivyo anataka aone ye mwenyewe, afanye utafiti wake, aweze kugundua Yesu Ishi maisha ambaye inaambatana na maisha yake. Ujumbe ambaye alitoa, mahubiri yake iliambatana na mafunzo yake. Mkristo mpendwa, tuache unafiki, tuishi maisha ya kweli, maana Yesu ni roho, Mungu ni roho. Ndio maana Yesu akaambia yule mwanamke Msamaria, Mungu ni roho na tunafaa tumwabudu kwa roho na kweli. Ukweli lazima ikuwe pale, ukweli ya maisha, ukweli ya mawazo, ukweli ya kila kitu. Tukihubiri tuishi kama mahubiri yetu. Wacha mafunzo iambatane na mienendo yetu, na utukufu wa Bwana itadhihirika. Miujiza iliyofanyika katika kanisa mitume itafanyika wakati wetu, wakati maisha yetu itaambatana na mafunzo yetu. Nguvu itapatikana kanisani wakati matendo itaambatana na mafunzo. Ndoa zitapona wakati maisha itaambatana na mafunzo. Kila kitu itakuwa shwari wakati tutaamua kuacha unafiki, tuishi maisha ambayo inaambatana na maneno ambayo tunazungumza. Wahenga wanasema actions speak louder than words, lakini Wakristo tunasema matendo iambatane na maneno na mafunzo. Yale ambayo tunazungumza ziambatane sambamba na utukufu itarudia Bwana. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya wema na fadhili zako siku ya leo. Bwana, tuwezeshe tuambatanishe matendo na mafunzo ambayo tunapeana. Maneno yetu Baba yapime Baba, ili aweze kuishi, yakuwe maneno ambayo inaambatana.